Ndiyo. Ndiyo bana. Ndio.
Baada ya wasilisho la hotuba ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kuhusu mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali na mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023, Bunge liliahirishwa ili wabunge wapate nafasi ya kupitia mpango huo na baadaye kujadiliwa bungeni. Wabunge wameanza kujadili taarifa hiyo na huu ni miongoni mwa mchango uliotolewa bungeni jijini Dodoma.
Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha nyingi ambazo anatupa hasa kwenye majimbo yetu. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim kwa kazi nzuri aliyoifanya juzi kukimbia na kuwahi kwa wahanga wenzetu waliopata tatizo pale Kagera. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kutoa mapendekezo kwa kijana wetu Majaliwa aliyookoa wananchi wenzetu na kwenda kwenye mafunzo ya kijeshi ya uokoaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka tu niseme kidogo hapo kwamba tumekuwa tukiwapa support vijana hasa wanapopata wana support kwenye matukio mazito kama hayo. Lakini ningeiomba Wizara ya Mambo ya Ndani iendelee kutoa mafunzo kwa wavuvi wote nchini, hasa walioko kwenye bahari zetu, wajue namna nzuri ya kuokoa hasa katika kipindi kigumu cha majanga kwenye bahari, mito na maziwa yetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nijikite kwenye hoja yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nichangie sana, mimi naendelea kudeclare interest yangu kwenye swala la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo chetu bado kinategemea mvua. Mvua leo hii tunakaribia miaka miwili na huu ni mwaka wa tatu tunapata mvua chini ya wastani, kitu ambacho ni hatari sana kwenye uchumi wa taifa letu. Kwenye taarifa ya Waziri wa Fedha ndugu yangu Mwigulu Nchemba, kwanza nimpongeze kwa bajeti nzuri aliyotupa kwenye kilimo kutoka bilioni 254 sasa wakulima tumepata kwa mara ya kwanza toka uhuru bilioni 900 na point. Hongera sana. Sisi kazi yetu tuendelee kukuombea sana kwa Mungu. Lakini hoja yangu kubwa kabisa ya ambayo najikita ni kwenye kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mradi mkubwa sana wa maji kwenye nchi hii wa Ziwa Victoria. Mradi huu unatoka katika mkoa wa Mwanza eneo la Iherere, lakini umepita, bomba hili limepita zaidi ya kilomita 245 kwenda Tabora mjini. Bomba hili linapita Solwa, linapita Misungwi, linapita Kahama, limeenda Shinyanga mjini, limeenda Kishapu, sasa hivi limeenda Nzega, limeenda Tabora na Igunga. Lakini tuulizane, bomba hili kote linakopita linapita kwenye mashamba ya wananchi, ya wakulima wetu ambao wanategemea mvua. Sasa serikali na wizara yetu ya kilimo pamoja na wizara ya maji wanashindwaje kukaa pamoja kwenye maeneo ambako linapita bomba hili, wakachimba mabwawa makubwa ya maji, wakachepusha maji kupitia mabwawa kwenye bomba hili, wakulima wetu walioko jirani na bomba hili waendeshe kilimo cha umwagiliaji. Leo hii niseme tu hata kwa ndugu yangu waziri wa kilimo pale, bomba linapita kwenye barabara nzuri kwenye mbuga ya wakulima wanaolima mpunga, lakini unapita pale unashuhudia kabisa wakulima mpunga unakauka, hakuna maji, lakini pale limepita bomba kubwa la maji. Kwa nini wananchi hao wasichimbiwe mabwawa makubwa ili maji ya umwagiliaji waweze kulima kiangazi, waweze kulima kipindi chochote? Lakini leo hii wanategemea mvua. Ningeomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwenye mpango wako huu hatujaona kujikita kwenye mradi mkubwa wa mabwawa ya umwagiliaji. Maji haya ni mengi sana, lakini wananchi hawa wanaopelekewa maji haya ya kunywa wakati mwingine wanashindwa kulipia bili, wanashindwa kulipia bili kwa sababu.
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimependa mchango wa Mheshimiwa Cherehani jirani yangu, na wiki iliyopita nafikiri siku tatu nne zilizopita nilichangia kuhusu design ya miradi ya kimkakati katika nchi yetu. Hapa nauona msisitizo mwingine kwamba tunapo design miradi yetu tuiangalie miradi strategically and comprehensively ili kutibu matatizo mengi zaidi kuliko kutibu tatizo moja. Kwa Kwa hivyo tatizo letu la kukosa mvua na kupungua kwa chakula lingeweza kutatuliwa na mradi wa kupeleka maji kutoka Ziwa Victoria kwa kuweka hata mabomba mawili, moja ya maji ambayo yako treated na moja ya maji ambayo hayako treated.
Asante Dokta, asante Mheshimiwa Cherehani.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii naipokea kwa sababu kweli maeneo haya Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa kama ni kamati ya Wizara ya Maji itakapotembelea maeneo haya, nenda pale Solwa kwa ndugu yangu Ahmedi, wananchi wale unakuta hata bwawa la kunyweshewa mifugo yao hakuna, lakini bomba la maji limepita. Nenda pale Kishapu, hakuna hata eneo la kunyweshea. Zao la pamba linapokoswa mvua linazidi kupukutika na kushuka uzalishaji, lakini hakuna bwawa lililochimbwa kwa ajili ya kuchepusha maji haya wananchi waweze kufaidika. Nenda pale Msalala kwa ndugu yangu Kasimu Idi, hakuna bwawa lolote lililochimbwa kwa ajili ya kunyweshea maji. Nenda pale leo linaenda Igunga kwa ndugu yangu Ngasa, eneo hili lote lilitakiwa liwewe na maji, maji yachimbwe, mabwawa yajazwe maji. Lakini leo hii hata kwenye tumbaku ambako Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu tuna uzalishaji wa zaidi ya tani 140,000. Serikali na wakulima wetu wanaelekea kupata zaidi ya bilioni 600, lakini hakuna mabwawa. Sasa mbegu zinakauka, lakini angalia fedha zinazoingia. Mimi ningeendelea kuiomba serikali mahala ambako tunakoelekeza uzalishaji mkubwa waweke nguvu kuhakikisha taifa linapata mapato makubwa, tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais. Sasa tutamsaidiaje Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais anatafutia fedha, anatupa fedha nyingi, lakini fedha nyingi tunashindwaje kuzipeleka mahala ambako tukapate fedha? Hata mwananchi tu wa kawaida leo anashindwa kulipia bili ya maji kwa sababu hana vyanzo vya kuweza kupata mapato. Madhara yake pamoja na kumpelekea maji ya Ziwa Victoria, anaamua kwenda kutafuta maji ya kisima. Lakini tukimpelekea bwawa, akalima bustani yake, akalipa mahindi yake vizuri, akalima mpunga wake vizuri, tayari pala atauza kwa muda wote, halafu ataenda kulipia bili zake. Kwenye tumbaku, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia kuzalisha tumbaku nyingi sana mwaka huu. Lakini tuna changamoto moja, na bahati nzuri nimemwona waziri wangu wa kilimo na naibu wako hapa. Tuna mfumo wa makundi ya watu kumi kumi kwenye sekta ya tumbaku. Makundi haya yanafaidisha sana wakulima wazembe, lakini pia wakulima walio serious na kilimo wanaenda kudumbukia, kwa sababu makundi ya watu 10 mpaka walipe deni lao ndo waweze kulipwa fedha na wengine. Sasa unakuta kwenye kikundi cha watu 10 kuna wakulima watano wamelaza deni lao. Sasa wanaposhindwa kulipa hawa watano wabidi walipie madeni yao. Sasa kwenye chama cha ushirika chenye watu 20, watu 15 wamelaza madeni, chama kimekufa na hawawezi kukopesheka. Mimi niendelee kushauri kwenye eneo hili kwa sababu serikali yetu iko makini na anampongeza Mheshimiwa Waziri yuko vizuri. Tungeomba sasa wakulima wenyewe mmoja mmoja uje utaratibu mzuri waweze kukopeshwa wenyewe kulingana na zamana zao, ili tuweze kuongeza uchumi kwenye maeneo yetu mbalimbali na wakulima waweze kupata mapato. Lakini pia tuende kwenye bodi ya tumbaku. Bodi ya tumbaku ndio inayosimamia uzalishaji wote huu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Uzalishaji ambao ni mabilioni ya fedha anaenda kwenye serikali yetu. Lakini niombe waendelee kuipelekea fedha. Bodi ya tumbaku bado ni changamoto. Niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mkurugenzi wa bodi hii ya tumbaku hana gari. Anasubiria gari inayoenda field ndio anasubiria aje afanye shughuli zake. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, bodi hizi za mazao ambazo ziko kwenye mazao ya kimkakati ziweze kupewa fedha za kutosha kuweza kuwahudumia wananchi wake.
Asante, asante kwa mchango mzuri, asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mageni.
Asante sana.
Mheshimiwa Mageni.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa hii nafasi ulionipatia. Awali nipongeze Wizara ya Fedha kwa huu mpango ambao wameuleta hapa. Ni mpango ambao unaonyesha matumaini kwenye uchumi wetu, lakini kwa kutazama na mimi nimeona walau niongeze mchango wangu kwenye kuboresha katika maeneo machache. Mheshimiwa Mwenyekiti,